Ile fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani? Sasa ukishajua fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani, ndio wataka ukiibwage igeuke nyoka. Yule mmoja alikwenda kwa Nabii Musa akamwambia, Musa, hebu nifundishe lugha za wanyama, fundishe, nataka nijue namna wanyama wakizungumza zile lugha zao. Akamwambia, uliza vitu vya maana utafaidika, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ni ilmun la yanfa, ni elimu ambayo kwamba haina manufaa, wajahalun la yadhur, na ni ujinga ambao kwamba haudhuru. Yaani ukijua hunufaiki na ukitojua pia hudhuriki. Akamwambia, anifundishe bwana lugha za wanyama. Akamwambia, haina bwana, tafuta kitu cha maana cha kuuliza. Bwana, basi nifundishe lugha za wanyama wawili pale nyumbani, mimi na mbwa na jogoo. Kwa hivyo nifundishe lugha za hawa wawili. Nabii Musa akamwombea, akawa yajua watakavyozungumza wale wawili. Yaani akizungumza jogoo atakuwa yuwatambua, na akizungumza jibwa lake yule mbwa atakuwa yuwatambua. Akitoka zake Nabii Musa amefika nyumbani, awaona yule mbwa na yule jogoo wazungumza. Pana mkate pale wamekewa. Yule mbwa amwambia jogoo, niatie mimi nile mimi huu mkate. Jogoo anamwambia, ah bana, usile huu bana, msikate wangu. Na kuahidi, wamuona huyu farasi wa bosi huyu, farasi wa mzee huyu atakufa kesho. Akifa huyu farasi, mzoga wake utakula wewe, mimi si mzoga. Ah, basi alipoona kumbe kuna farasi atakufa kesho, atakula mzoga, basi kamwachia. Yule mzee amesikia kwamba farasi atakufa kesho. Akamchukua farasi akaenda akampiga bei sokoni. Hai, siku ya pili yule bwana jibu angoja farasi, farasi hamuoni. Akamfuata kuku, wewe jogoo, jana uliniambia farasi, vipi mbona simuoni? Akamwambia, wallahi mimi sije kusema urongo maisha yangu. Mimi sisemi urongo. Sio hata mimi hata Waislamu wanawaamsha usiku asubuhi kwenda msikitini. Nkiwika tu watu wajua tayari asubuhi kwenda msikitini. Mimi sisemi urongo. Sasa akamwambia kesho bwana, huyu maid, huyu mfanyikazi wetu hapa atakufa kesho. Akifa huyu mfanyikazi kutakuwa na matanga hapa, kutakuwa na sherehe sherehe za kwamba kuna mazishi hapa. Sasa kutapikwa, kukipikwa utakula wewe. Sawa. Yule mzee akasikia kwamba maid atakufa huyu, akamtoa kwenda akamuuza. Ahesabu pesa. Na wako matajiri wana sampuli. Akiona kitu cha haribika, expiry date kesho kutwa, yuwafuta, andika expiry date ya mbele ili vitu vyake viuzike. Kwa hivyo atuzia mkate umeharibika, atatuzia yogurt imeharibika. Date yasema itaoza December 2022. Kumbe ilikuwa date ni itaoza March 2022. Sasa ameipeleka mbele. Sasa yatuzia vitu vibovu. Akiangalia date haijaoza lakini ndani imeoza. So bwana kaa apige bei, apige bei. Siku hiyo akitoka zake kazini azunguka zunguka, akija muona mbwa na jogoo wako sana. Wewe ulinidanganya wewe, nitakutafuna mimi. Uliniambia maid atakufa, sikumuona. Uliniambia farasi atakufa, sikumuona. Sasa naona nitakutafuna. Mimi nina njaa, nitakutafuna. Akaambia sasa sikiza, hii ya mwisho. Baada ya hii basi, gani? Huyu bosi wetu huyu yuafa kesho kutwa. Bosi kesho kutwa yuafa huyu. Ah! Bosi akasikia mimi nafa mimi. Na yule farasi kule alikufa kweli. Na yule maid pia alikufa kweli. Hata baada ya kuuza. Mfanyeje hapa? Ala kufanya hapa urongo. Kenda mbio kwa Nabii Musa. Nabii Musa, zitoe hizi lugha za wanyama kwenye kichwa changu. Sitaki tena kujua lugha za wanyama. Kwa nini? Ah, sijui wewe toa bana, sitaki hizi lugha. Kama si nilikwambia nimeuliza kitu chenye manufaa. Ujue kitu ambacho kwamba kitakunufaisha wewe. Mambo ambayo kwamba hayana manufaa na wewe usiyafuatilie.